Tanzania yote kuwa kitu kimoja. Unaelewa? Tunapofanya hivyo tunaleta tusikilizwe zaidi. Unanielewa? Kwa sababu ukiwapa attention hawa watu ni kwamba ni kama vile tuna support. Haipaswi kuwa support. Kama kuna CCM yoyote ambaye unataka ana biashara, stop kumsupport. Bora uende kwa mtu mwingine tofauti ambaye hata haumfahamu, like, haujui kama ni nani, ni CCM. Stop supporting these people, these idiot. Achane nao kabisa. Hii ni mission. Umeelewa? Simona tunaelekea 300,000. You guys, you are amazing, nakwambia. Let's power tap. Power tap the screen. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunapambana kwa ajili ya nchi yetu, inajumuisha baadhi ya mambo ambayo tutakayowaambia. Hizi ni strategy. Nitapata muda wa kuongea na Sama pamoja na Twa na baadhi ya watu ambao kwa ajili ya kufollow zile strategy ambazo tuliongea pamoja na nani, na Suleiman. Yes. Nataka tunaanza sasa hivi. Kwa kuwa tulisema ni maandamano endelevu, ni maandamano ambayo hayapoi, ni maandamano ambayo hayana, I mean, ni ceaseless protest. Kwa hiyo tuna haja ya kuongea kila siku. That is why tunakuja kila siku live. Utamkuta Sama, utamkuta One Love, utamkuta nani. Tunakuja kila siku ni kwa sababu ni maandamano hayajaisha. Ingekuwa maandamano yameisha tungeachana na live, lakini kwa kuwa hayajaisha, we still be coming here. Tutaattend kila siku kama vikoba. Yes. Brother Twa, karibu sana bro.
Asante sana Chief. Mi niwapongeze watu wote ambao wanatenga muda kwa sababu ya nchi yao, lakini pia wasizoee harakati. Harakati hazipaswi kuzoea. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuja hivi karibuni, hii kazi ni ya muda mrefu sana. Hii kazi sio ya siku moja, hatuwezi tukamaliza leo wala kesho. Tutanyamaza siku tukipata haki yetu ya msingi. Haya maneno nayapenda sana kuyasikia kwamba hatufanyi kwa sababu ya tarehe yoyote, tunafanya kwa sababu ya taifa letu, na siku ambapo tutakabidhiwa ushindi kamili tutanyamaza, lakini kama hatujapata ushindi kamili hatuwezi kunyamaza. Kwanza kabisa ni washukuru watu wote ambao wanashiriki hizi harakati, lakini nimwombe Mwenyezi Mungu awarehemu wapambanaji wote ambao wametangulia mbele za haki. Nimwombe pia Mwenyezi Mungu awalinde wale wote waliotekwa ambao wanashikiliwa mateka mpaka sasa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mwenyezi Mungu awape roho ya uvumilivu, awape roho ya ukakamavu. Kama wanateswa basi maumivu ambayo yanapitishwa yaendelee kuwatia moyo, wasikate tamaa, na tukibahatika kuungana nao basi Mwenyezi Mungu awaponye miili yao. Namkumbuka sana ndugu yetu Nicodemus Loyole. Mimi nimepanga na nilishajiwekea, nilishajiapiza, kila nikizungumza kwa sasa nitataja jina la Nicodemus Loyole. Ni kijana Mtanzania, alifanya kazi nzuri sana kama ambavyo sisi na watu wengine wanafanya, na anastahili kuishi katika taifa la Tanzania. Humphrey Polepole, Mdude Mpaluka Nyagali, Jacob Mlai, Shadrack Chaula, Deonis Kipanya na watu wote ambao wametekwa kwenye utawala wa Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu awape nguvu, kama wapo hai, basi ipo siku tutakutana tena tukiwa tunafurahia nchi yetu ya Tanzania. Wale waliopoteza maisha, Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi. Kile ambacho walikipigania sisi hatuwezi kukisaliti, iwe usiku iwe mchana, tutaipambania nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu maneno yote tumeshasema tangu mwaka 1992 wazee wetu na sisi na vijana wote ambao wametutangulia huko nyuma walidai mabadiliko katika nchi, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi haijawahi kusikiliza maoni ya wananchi. Zaidi zaidi imefanya ulaghai miaka yote, lakini wakijitokeza kwenye vyombo vya habari wanawaambieni swala la katiba sio la siku moja. Inamaanisha wanataka waaminishe Watanzania kwamba mchakato wa katiba mpya ni mchakato wa muda mrefu, lakini miaka 30 iliyopita Watanzania wamekuwa wakizungumza kuhusu katiba mpya, na kile ambacho kimefanyika siku ya tarehe 29 na 30 ndio lugha pekee ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi wanaweza kuisikiliza. Hawana lugha nyingine ambayo wanaweza kusikiliza zaidi ya lugha ya nguvu na kuto kukata tamaa.
Kama ambavyo tulifanya kwenye operation ya No Reforms No Election, mtu akiposti mpaka wasanii wa nje walianza kujiuliza, mbona nikiposti nimeposti kwamba nitaenda Tanzania kufanya show, lakini comment za Watanzania zote ni no reforms no election. Lazima sasa hivi tuanze kucomment, tunataka katiba mpya, Samia must go, hatupoi. Hiyo lazima kila comment, yani lazima tufanye comment za tutengeneze siku hiyo, siku iwe maalum tu kwa ajili ya kucomment, kama tutafanya tarehe 12, kama tutafanya lini, lakini hiyo siku ni kucomment kwenye kila post kama tulivyofanya kwenye No Reforms No Election. Mtu akiposti dakika 2 dakika 3 zimejaa comment 2000 3000. Samia must go, tunataka katiba mpya, tunataka haki katika nchi yetu ya Tanzania. Kila mtu anayeweza kucomment comment ya haki, turudishe ile morali, turudishe ile morali. Ilikuwa ni nzuri sana. Lazima tutenge siku, na tukitenga hiyo siku inakuwa ni siku endelevu, ni siku ya uzinduzi. Tunazindua comment za haki. Sasa ni vema kwenye ajenda zetu za Ijumaa tuwe na hiyo ajenda ya kuzindua comment za haki. Baada ya hapo tutaazimia kama tutakuwa tuna watu wa kutosha, kesho yake tunaanza rasmi kukiwasha huku, wakati mipango mingine inaendelea, basi mtu akiposti kitu chake, hata iwe habari ya msiba, atatusamee sisi, tutaenda kutoa salamu za rambirambi kwamba tunataka haki katika taifa letu, wajue hatuwezi kupoa. Mpaka leo Tanzania wale wanaojinasibu wameshinda kwa asilimia 99 wakati uchaguzi haukuwepo. Wakiposti wanafunga komenti zao. Jeshi la polisi Tanzania, kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao kwa mujibu wa katiba. Jeshi la polisi linaogopa wananchi, yani wanaotulinda wanatuogopa. Yani akaunti ya jeshi la polisi ya Twitter na Instagram ikiposti inafunga comment, inaogopa maoni. Sasa wewe polisi kama wanakuogopa, ndugu zangu, unategemea nini ndugu yangu? Sasa polisi au polisi ambao wanatulinda wanatuogopa, wakiposti wanafunga comment. Ni hatua nzuri sana, ni hatua nzuri sana. Nimeona Mbona Msigwa kuna wakati anafungua, kuna wakati anafunga. Lazima tusiwaruhusu hawa watu waishi maisha ya kawaida mpaka watakapotoa haki katika hili taifa. Unaona kuna akaunti haifungi inapiga kelele muda wote. One people.
One people mute kaka.
Kwa hiyo ndugu zangu mnayenisikiliza, mnyewe mna nguvu sana. Mnayonisikiliza nyie mna nguvu sana, kwa sababu nyie mna marafiki, mna ndugu zenu wa karibu, mna mama zenu, mna baba zenu, wengine mna magirlfriend na maboyfriend. Waelezeni habari za haki. Kesho ukiamka, mtumie bebi wako, bebi, good morning, katiba mpya ni sasa, mwekee hashtag kama katiba mpya ni sasa. Mtumie mpenzi wako ajue kama wewe ni mtu wa haki. Sasa wewe kama mpenzi wako ajue wewe unapigania nini, naye pia ni changamoto. Kwa hiyo lazima mtu wako wa karibu, wazazi wako, mpenzi wako hajue wewe ni mtu wa haki. Haki inaanzia nyumbani. Mfundishe jinsi ya kupigania haki, mwambie bila haki nchi hii hata mimi siku yote ninaweza nikatekwa, penzi letu likafia hapa. Kwa hiyo ni lazima tuungane na wadai haki wote kwa ajili ya kulinda haki za binadamu, kulinda rasilimali za nchi. Lazima umueleze mpenzi wako. Mnaweza mkawa mnapendana sana, lakini polisi wakimtamani demu wako wanaweza wakamchukua hata kesho. Kama ana shape nzuri, polisi wakimtamani wanaweza wakakuteka wewe, wakaoa girlfriend wako, kwa sababu nchi haieleweki. Kwa hiyo cha msingi lazima kila mmoja ashiriki mapambano ili tuweze kutengeneza nchi ambayo kila mtu mwenye nacho anakuwa nacho. Sasa hivi tangu tarehe 29 kuna malalamiko mengi sana, polisi wanabambikizia watu kesi, wamegeuza kuwa ni mradi. Hii masuala ya uhaini, masuala ya haki katika nchi, kilichotokea tarehe 29, watu wanabambikiziwa pesa, watu wanabambikiziwa kesi, wanachukuliwa pesa kwa sababu wanajua kabisa wakikutishia kwamba uliandamana tarehe 29 ulichoma vituo sio namna gani vipi utatoa pesa. Imekuwa ni changamoto, message huko DM zinakuwa nyingi kweli kweli. Watoto wetu tunawasomesha, nchi haina pesa. Mimi huko DM nina message zaidi ya 5 mpaka 10 kila siku ya Mungu ya wanafunzi wanaomba tuwachangishie pesa kwa ajili ya ada. Wengine wazazi hawana pesa za kwenda hospitalini, wengine wakulima hawana pesa za pembejeo. Nchi imevimba, yani hakuna ambaye yuko salama kwa sasa. Hatuwezi tukamsaidia mtu mmoja mmoja, na sisi hatutaki katika nchi yetu atokee mtu ambaye afanye kazi nzuri kwa akili yake, kama ambavyo at least watu wachache wanamkubali falsafa na matendo kadhaa ya Magufuli na wanaamini kabisa alifanya vizuri kwa wakati wake. Tunataka yale ambayo aliyafanya Magufuli kwa muda mfupi asitokee mtu wa aina yake akayafanya kwa muda mfupi kwa akili yake, akiondoka yapotee. Tunataka tupate katiba mpya ambayo yale yatakuwa ni mwendelezo ya kufanyika katika nchi yetu, katiba ambayo itakuwa na mwendelezo wa majukumu. Sio akija Kikwete atakuja na sera zake, akija Magufuli na sera zake, Mkapa na sera zake, Mwinyi na sera zake. Hiyo nchi haiwezi kuendelea. Hata kama nyumba tunajenga, tuna ramani ya nyumba yetu tunajenga, baba akifariki basi mama inatakiwa aendeleze hiyo ramani ya nyumba ambayo imeanza. Sio baba akifariki mama anavunja nyumba anaanza kujenga na moja. Mama akifariki msingi unaeleweka, ramani ya nyumba inaeleweka, mafundi wataendelea. Mungu akimchukua mama, watoto wataendeleza kujenga nyumba ambayo msingi na ramani yake inajulikana mpaka nyumba itaisha. Tunataka katiba ambayo itatuongoza tunaelekea wapi, rasilimali za nchi zitalindwa vipi, bunge litakuwaje. Sasa hii kazi inamhitaji kila mmoja. Wewe ambaye unasema huwezi kutoka kwenda barabarani kuandamana, nasema kila siku, fanya unachoweza kufanya. Sio kusema kama huwezi kuandamana hauwezi kushika hata mkaa ukaenda sehemu yoyote ukaandika tunataka katiba mpya. Kwenye kingo za madaraja yote nchini, toka usiku, andika boksi lako ukiwa chumbani kwako usiku, kama unaogopa mchana, toka usiku huu, nenda kwenye nguzo ya umeme, nenda kwenye mti, nenda katundike tu, kama una msumari funga na kamba, nenda katundike. Kesho asubuhi watu wakipita watasoma kwamba tunataka katiba mpya. Umefanya kazi nzuri sana. Kila mtu atekeleze kile ambacho anaweza kufanya. Ukija hapa unasikiliza hiki ambacho unakisikiliza hapa, basi unakichukua unakwenda kukifanyia kazi, ili kila mtu ashiriki kazi yoyote ambayo anaweza kufanya. Sama anafungua live, Nuruvazi anafungua live, sisi tunapanda hapa tunazungumza, tunaposti kwenye akaunti zetu. Wewe ambao unasikiliza unafanya nini? Yaani uje tu usikilize, ukitoka hapa utalala, utakuja kesho utasikiliza elimu unayoipata hapa, hauendi kumwambia mtu yoyote. Sisi hatuko hapa, hapa sio darasani kusema tunakufundisha ukitoka hapa upate cheti uende ukaanze maisha. Hapa tunakuja tunazungumza tunahitaji nini, ili wewe unayesikiliza ukitoka hapa uchukue hiki ambacho kinazungumziwa hapa upeleke hii elimu kwa watu wengi zaidi. Hata Yesu alifundisha wanafunzi wake 12 tu, lakini wale wanafunzi wa Yesu walitoka wakaenda kulieneza neno la Mungu dunia nzima. Sisi tuko hapa kwenye watu 600, 700, 800, 1000. Mkisikilize hiki ambacho tunakizungumza, mkichukue kila siku ya Mungu, waambie familia yako, waambie majirani, waambie marafiki kwamba kinahitajika kifanyike 1, 2, 3, na elimu izidi kuwa kubwa zaidi. Hicho ndicho ambacho kitu cha msingi ambacho tunakitaka kutoa hapa kupeleka kwa watu wengine. Kwa hiyo hiyo Jumaa tutakuwa pamoja. Hii kazi tutaifanya usiku na mchana. Saa hizi ni saa 6:24 Tanzania, lakini unalala unalala gani? Kuna watu wapo ndani hawajui miili ya watoto wao iko wapi. Kuna wazazi wako ndani kama mama wa Polepole, mama wa Mdude Nyagali, mama wa Deusdedith Soka, anaishi na nguo kabatini, hajawahi kulala usingizi ukamwenea. Wamepoteza watoto wao, bora wangejua wamekufa, wapewe maiti waende wakazike. Mama wa Polepole amwambia Samia, usimtupe mwanangu baharini aliwe na mamba, kama amekufa naomba mwili wake nikazike. Hata hiyo haki ya kupewa mwili kama Polepole alikufa, mama wa Polepole hajaipata. Hatuwezi kuishi kwa amani tukalala kwa amani kwenye nchi kama ya Tanzania, na hatuwezi kunyamaza. Hao wanaokaa sasa hivi wanasikiliza na kupeleka taarifa, si hatukati tamaa. Yaani kama ndio game ndio kwanza kipindi cha kwanza, yaani sisi hii game tunaicheza mpaka mwisho, hatukati tamaa, hatuachi kufungua live. Kila siku tutafungua live, kila mjadala tutazungumza masuala ya haki mpaka pale tutakapopata haki yetu ya msingi. Na sasa sisi ni washindi. Nenda Facebook, mijadala ni hii, nenda Instagram, nenda Twitter, njoo TikTok, nenda Clubhouse. Unawakuta wapi CCM na kikundi chao wanajadili chochote kinachohusu nchi hii? Sisi ni washindi, tunafanya kazi nzuri kabisa, hatupaswi kurudi nyuma. Muda wa elimu tutatoa elimu nzuri kabisa. Hii nchi imeoza kweli kweli, lakini kwa sasa tunahitaji umoja wetu, tunahitaji kukilinda kile ambacho tumekianzisha. Hatuwezi kunyamaza. Wale wa double tap uone paja, wale si wa makopakopa, si wale wanaokuja hapa kwa ajili ya kupata gift na nini, watatusubiri sana kwanza tufanye ukombozi wa nchi. Kwa sasa wale ambao wanafungua live za ukombozi ndio tutawatumia gift, tuta double tap screen, tutashare live. Tumeamua kuishi maisha ambayo yanaisaidia nchi yetu ya Tanzania. Tumeamua kuishi maisha ya faida. Kwa hiyo usiogope, usiogope, haupotezi. Hiki tunachokifanya sisi walikifanya Nepal, walikifanya Kenya, walikifanya South Africa, mataifa yote ambayo yameendelea walikifanya hiki ambacho tunakifanya sisi bila kuchoka, bila kupumzika. Unaona kuna wahuni, kila ambacho wanataka kukifanya wahuni, Mwenyezi Mungu anajitokeza, anawafunua kabisa. Ujue Mungu yuko upande wetu sisi wananchi, kwa sababu sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Samia na kikundi chake cha wahuni hawawezi kufunika mauaji walioyafanya tarehe 29 kwa vita ya kidini, kwa vita ya wasanii, kwa vita ya aina yoyote ile. Mauaji walioyafanya siku ya tarehe 20 hayakumpendeza Mungu. Utaitisha watu wahuni, utawapeleka Vatican, wakitoka Mwenyezi Mungu atakufunua kwa kila kitu kwamba hao ni wahuni, majina yao yanajulikana, wamemaliza, wamekaa kwenye foleni ya kuchukua posho, tumejua. Hakuna uhuni ambao mtafanya sisi kama wananchi usijionyeshe kwetu. Vita yetu inapigana yenyewe. Walileta masuala ya udini, watu wakavaa bagarashia, wakavaa kanzu, wakachukulia kama sehemu ya utani tu. Wameleta vita ya kanisa Katoliki, wauni wote wamejulikana. Mtu anajitambulisha kwamba mimi naitwa sijui naitwa Asha, ninatokea Mbagala katika kanisa la TAG kigango cha Mbagala, ushirika wa Vatican. Hivi ushawahi kusikia wapi hiyo duniani? Kwa hiyo
Mabomunda yale.
Kaka Nuruvazi, sisi ni washindi. Yaani kila mtu kama unaweza mtu anaogopa kucomment, kuposti kwenye peji yako, nenda kwenye peji za wapigania haki.
Sana.
Mtu akipost, kama unaogopa kushare, repost. Kwa mfano kama ukienda ukurasa wa Instagram unaweza ukalipost. Sasa hivi hapa TikTok unaweza ukalipost, ukienda X Twitter unaweza ukalipost, like, share. Mpe support mtu ambaye anaposti habari za haki. Posti ya haki ipewe hadhi inayostahili. Mtu akiposti, awe Ruge ameposti, awe ni Ruvazi, awe mtu yeyote ambaye anazungumza masuala ya haki, nenda kwenye posti yake, mpe comment, mpe like, share. Watu wengi wakiona masuala ya haki ndio wanapata engagement kubwa. Hatutawavuta mashati. Nilisema hapa mwanzo wakati naanza, watu sijui walikuwa hawanielewi, lakini sasa hivi wananielewa. Nilikuwa nasema mtu akifungua live ya inayohusiana masuala ya haki, nenda kampatie gift, nenda kashare live yake, nenda ka double tap screen. Mwanzo tulipata wakati mgumu sana, lakini sasa hivi ile kazi ambayo tulifanya imekuwa kubwa zaidi. Tusiache, twende kila mtandao, twende Facebook, twende Insta, kila sehemu ukipita ukutane na habari za haki. Tutashinda na sisi ni washindi, haturudi nyuma. Tunahitaji vitendo. Yaani mimi vitendo vyangu ambavyo ninafanya kuanzia asubuhi mpaka jioni, ninaposti habari za haki na wafikia watu wengi kweli kweli kwenye akaunti zangu zote. Kazi moja ni hiyo tu, natimiza majukumu yangu. Nikija nikipata nafasi ya kuzungumza, ninazungumza, sio vitendo vitupu. Ninazungumza, ninatoa elimu, ninaposti, ninashare, nawafikia watu wengi zaidi. Kila mtu atimize majukumu yake anayoweza kuyafanya. Ukienda kanisani, kwenye boksi la sadaka, tuma ujumbe kwenye kanisa kwa viongozi wa dini. Andika hata memo tuweka katikati ya sadaka. Kanisa, zungumzeni habari ya haki. Wananchi tunataka katiba mpya, wananchi tunataka haki. Watasoma ujumbe wako. Msikitini hivyo hivyo, Wasabato ni hivyo hivyo, shuleni, njia zote za kuendea mashuleni wanafunzi, andikeni matangazo yanayohusiana na katiba mpya. Wanavyuo, njia zote za kuendea chuoni, hakikisheni zile njia zinazoenda kwenye malango ya chuo kuna matangazo makubwa ya Samia must go, tunataka katiba mpya, tunakataa mauaji. Wakipita wanafunzi 500, 1000 wakasoma, huo ujumbe umesambaa kwa maelfu ya watu. Fanyeni hivyo hivyo UDSM, UDOM, NIT, Mwanza, kila sehemu, njia zote zinazoenda chuoni, masokoni, kila sehemu fanyeni hiyo kazi. Fanyeni hiyo kazi, pigeni picha mkiweza, tutumieni, tutaposti. Tukiposti inahamasisha na maeneo mengi zaidi kufanya hivyo. Tunachotaka ujumbe wetu usomeke. Tutoke hapa kama ambavyo kila siku tunakuja hapa hatuchoki. Tutoke hapa twende masokoni, twende vioni, twende mashuleni, twende kwenye njia zote, barabara kuu, mabasi yanayopita barabara kuu za mikoani, andika matangazo ya kutosha, watu watasoma. Kama unaogopa kutoka mchana, Toka usiku unaoweza wewe, fanya hiyo kazi njema, usimwambie mtu yoyote, ni siri yako, ila ujumbe utasomwa na wengi. Kwa leo ni hicho tu, na mwenye kusikia na asikie. Asante sana.
Shukrani sana brother Twa, kazi yako ni kubwa sana na inaonekana. Noro, naomba kupanda please. Oh, all right. Okay, PhD karibu.
Habari ya jioni, napenda tu kuwasalimu wote ambao mmetangulia kutoa michango. Mimi naweza nikatoa mambo matatu tu, nadhani ni ushauri. Leo sitatoa elimu, ila nitatoa ushauri. Moja, kuna watu ambao wako nje ya nchi, hasa wale ambao mko Canada, mko wengine UK, wengine German. Nataka niwatahadharishe, balozi zile zote zile wameweka watu wao. Kwa hiyo kuna mkakati baada ya huku ndani watatumia diaspora kule ndani kuhakikisha kwamba wana wawekea intimidation kubwa sana ikiwemo za kiusalama. Sasa nilitamani kama tunafanya hii process basi ifanyike program ya kwa joint ship watu wote ambao wako nje ya nchi kuwaweka katika mfumo ambao utakuwepo wa kitaarifa na intelijensia itakayotumika kiusalama kwa ninyi wote, kwa sababu kila mmoja yuko scattered huko. Kila mmoja anapaza sauti kwa nafasi yake, lakini kuna mashambulizi yataanza mwezi wa tatu ama mwezi wa nne, wanayamaliza ya huku ndani, mavideo video, picha zao zitamalizika, alafu wanahamia huko. Na kwa sababu balozi zote za Tanzania ziko captured, zote balozi zote za Tanzania ziko captured, zote zinaendeshwa na watu ambao ndani yao ni mfumo. Kwa hiyo nadhani hii ni tahadhari kwamba utaratibu upangwe mzuri wa kuhakikisha kwamba wale wote ambao wako nje ya nchi, diaspora, wale wote ambao wanaonekana katika mkakati wa kupinga haya yanayoendelea, kuhakikisha kwamba panakuwepo na joint ya pamoja na kuweza kuleta mwelekeo mzuri. Lakini umo umo ndani ya diaspora kuna wale ambao wanaitwa wenyekiti wa diaspora, wale wenyekiti wameshaitwa tayari kadhaa, ambao wengi wanaopewa ule wenyekiti ni wale ambao wanaonekana wana sapoti mfumo wa kiserikali. Kwa nadhani ni muhimu sana kuwa na tahadhari, kujua kwamba kuna namna yote inaweza katoka solution kama hii ifanyiwe uzito sana, na hili nitaliongea katika hali ndo nyepesi, lakini ni zito. Sitaki kulisema public kwa picha ilivyo, lakini naamini litafanyiwa kazi. Lakini ushauri,
Nani PhD? Nani doctor?
yes.
Doctor, naomba urudie hiyo nani statement ili mtu arekodi hapa tutapost.
Ni muhimu sana kama nitairudia kwa mwishoni, niendelee tu haraka haraka, nitairudia, hamna shida.
Okay.
Namba mbili, vijana wa Tanzania, kuna timu nzuri kabisa ya vijana ambao wanalipwa kwa siku 15,000 mpaka 30,000 kulingana na comment wanazoandika, kulingana na matusi wanayo ya comment, kulingana na namna wanavyoonyesha kupinga wale ambao wanapinga mfumo wa Tanzania. Hebu angalia hiyo kazi. Kwa siku ukifungua akaunti 10 una uwezekano wa kulipwa kati ya 15,000 mpaka 50,000 kwa siku, anaondoka na hicho kiasi. Na ni magrupu ambayo yana wastani ya watu kuanzia watu 50 na mengine mpaka yanafika watu 200. Magrupu haya kazi yake kubwa ni kupambana na hii pressure ambayo inaendelea. Sasa nataka niwaambie vijana ambao mnasikiliza, mpo 726. I don't know kama wote ni timu moja. Kama wote ni timu moja, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Dawa ya moto huwa ni moto. Huwezi ukaniambia kwamba utazima moto kwa kutumia maji. Na ninyi vijana ambao mnataka mabadiliko, lazima tukubali wao wanatengeneza akaunti zaidi hadi 500 kwa siku.
Zote wewe ambao una akaunti kamoja ambao umejipublish pale, ukiandika comment yako hata ionekani. Wao wana comment za kuandika matusi na kusapoti mama mzuri, mama amefanya, mama ameenda. Utaona zinapunguza ile hamsha ya focus ya nini kinachoendelea. Sasa vijana, mkiamua hapa kwenye simu yako una email zako kama 10, dawa ya moto ni moto, tunapeleka moto na wewe moto. Wakifungua akaunti 200 na ninyi vijana jaribuni kwenda na mkakati ule ule. Mkakati ni kuhakikisha vita vya kimtandao vipo, na hivi vita vya kimtandao ndivyo vinavyohitajika zaidi. Lakini vita vya kimtandao vikishuka, maana yake hata ninyi hamtaweza kuona kinatoa. Kwa mfano, akaunti zilizofunguliwa rasmi zinafika almost katika makadirio tulikuwa tunafanya census, ilikuwa zinafika karibia 500,000. Hizi akaunti 500,000 fake zikija kwenye live kama hii zikaripoti bad live, bad live, utaona hapa kwenye streaming wote mnashuka akaunti, utaona toa hata kama kiposti cha maana hakuna anaye view. Kwa zina affect utendaji kazi, zina affect ile ukuaji wa kuelewa elimu ya watu kuwafikia. Sasa vijana mpo hapa, mna akili timamu, nyie ni Gen Z. Wanaofanya haya wengi ni wazee wazee kule, na wengine hata hawana elimu. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingi wanakosea, hawajui hata kutunga majina mazuri, lakini nyie mna akili humu ndani. Vipi kama mkija na mkakati na nyie katika watu 700 hapa, kila mmoja akaa na akaunti 5, wakiweka moto na nyie mnaweka pachika moto, wakiweka hili na nyie mnaingia pale, mnajazana, mnatwanga moto kwa moto, mnajua mtafika mbali, kwa sababu vita kimtandao wameona waifocus, kwa sababu wameona walipojisahau ni huku kwenye mitandao. Kwa hiyo ni ushauri kwamba vijana mnaweza kupeleka moto kwa moto. Wanajifanya wao wako na hili na nyie mnakuja na plan B. Tengeneza akaunti 10, 20, 30, twende nazo. Wakiingia YouTube mnao pale, mnao unakunywiga, wanakunywiga wote mnakunyiga. Mkitoka pale ni draw ngoma. Kwa hiyo mnajikuta mbinu hiyo itawini kuliko hivi mmekaa pole, mnaona una akaunti kamoja naona kuwa mstaarabu. Wenzenu kule wanafanya mambo wao, tofauti yenu na wao itakuwa kwamba nyie hamlipwi, mmejitoa kwa nia njema kwamba tunataka, kwa sababu mkiwaruhusu waendelee kuwa wana publish zile comment, Mama Samia hoe, Mama Samia hoe, wale mnazidi, yani wanatengeneza creation ambayo ni ya kuisafisha, kuonesha kwamba kumbe population ya watu wana accept the government. Sasa hilo msilikubali, lazima mkubali dawa ya moto ni moto. Jambo la tatu, nilizungumza kwenye live moja nikamwambia shida iliyopo hapa ni barrier of communication. Nasisitiza tena vijana, msipende kukomenti kwa Kiswahili. Acheni kukomenti kwa Kiswahili kwenye masuala hasa ya taifa. Jifunzeni kutumia hata translation ya Kiswahili na Kiingereza. Unajua huwezi kuandika kitu kwa Kiingereza hali nzima. Nenda kamtafute huyu ChatGPT huyu, mara kuna AI zipo za kutosha. Mambo mkiyabadilisha katika mfumo wa Kiingereza mtawini. Nawaambia hivyo kwa sababu moja, Kiswahili bado hakijawa na infinity, yani tunakiita bado kiko katika mfumo wa infinity developer, yani kiko katika thadetiki ya tatu, hakijafika namba 2 wala namba 1. Kwa hii beria itafanya ninyi, mtu aliyeko Marekani ambaye angetamani kuwasaidia, mkiandika Kiswahili kwenye mnapoandika Kiswahili sana kwenye comment sana mnaandika, yule mtu anashindwa kuelewa mnaandika kitu gani. Yani ile communication yenu, hata kama mnalia mna hoja ya msingi, hazifiki. Kwa mfano hapa kwenye comments mngekuwa mnaandika wote mnasema we need changes, we need new constitution in Tanzania. Mmeandika hata watu 5 6. Kuna mtu anapita hapa kwenye TikTok live, watu ambao ni wa nje, lakini akikutana hapa anakuta kuna wengine wameandika hapa, wengine hawajui. Sasa anashindwa.